Kwenye siasa, viongozi wa CORD sasa wanadai kuwa serikali ina njama ya kuwatia nguvuni kwa madai yasiyo na msingi. Kulingana na viongozi hao waliokuwa na mkutano na wanahabari mapema hii leo, wamepata barua iliyoandikwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua inayotaka mawaidha kuhusu sheria itakayotumika dhidi ya wanaotoa matamshi ya uchochezi hususan kwenye siasa. Viongozi hao wanasema kuwa hiyo ni njama tu ya serikali kuhakikisha kuwa wametiwa nguvuni. Wakati huo huo, seneta wa jiji la Nairobi Mike Sonko amefika mahakamani akiwataka baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa CORD kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kile ambacho amekitaja kama kutoa matamshi ya uchochezi, semi za chuki na hata kukiuka agizo la mahakama.
The letter demonstrates the desire and scheme of the Jubilee administration to use the law of treason to achieve political objectives unrelated and extraneous to the principles and jurisprudence of Kenya's criminal justice system. This letter is the clearest indication that the Jubilee administration wants to arrest and detain the leaders of CORD on charges that have no basis under our Constitution and the law in order to emasculate the opposition and give the regime opportunity to introduce the imperial presidency and despotic rule.